Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu, Wema Isaac Sepenga. Tumetoka kuletea story kwamba kuna video ambayo Karima Story bwana ameweza kuiposti ya Wema Sepetu pamoja na WHOZU wakiwa kitandani wanafanyiana malavidavi kama yote, malavidavi kama yote, lakini Karima Story akaonekana kwa upande wake hajapenda Wema Sepetu bwana, kutokana na umri wake ni mkubwa sana kulinganisha na matukio mbalimbali, mambo mbalimbali ya aibu ambayo anakuwa anayafanya. Kwa hiyo Karima Story akasema Wema Sepetu bwana, wewe umri wako ushaenda mama la mama, kwa mambo haya ambayo unayafanya ungewaachia watu kama kina Paula, ungeachia watu kama kina Faima, lakini wewe umri wako ushaenda. Hebu angalia wenzako kina Aunty Ezekieli, Wolper, kina nani, Aunty Ezekieli, Wolper hawafanyi mambo kama hayo. Kina Kajala yeye anaweza kwa sababu kipindi huko na Harmonize tulikuwa tunaona malavidavi ambayo anapeana na Harmonize. Kina Irene Uwoya wao kidogo wameshakaa mbali kabisa na mapenzi ya mitandaoni. Wameshaamua kuwa private na maisha yao. Mambo ya mapenzi mapenzi huku mitandaoni hawayaleti sana. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya Karima Story, yeye hakupendezeshwa na hiyo video. Lakini Juma Lokole kwa upande wake, tunafahamu Juma Lokole ambavyo anamkubali Wema Sepetu, ni dada yake huyo na ndo mtu ambaye amesaidia kwa namna moja au nyingine katika safari ya Juma Lokole. Wema Sepetu amesaidia sana Juma Lokole mpaka kuingia katika familia ya Diamond Platnumz, sio? Sasa yeye hawezi kumkosoa wala kuandika kitu kibaya. Amekuja tu hapa na kuwapongeza kwamba wapendanao wa mjini, Wema pamoja na WHOZU, hawa ndo wapendanao wa mjini. Yakaja akasema ndo maana hauolewi. Anasema huyo chibaba hatapata fame, kwamba huyo chibaba atapata fame akuache. I dare you. Mwingine pia akaja akasema kwamba pima maneno yako. Anasema we pia mwanamke muombe basi aolewe. Sijui maana gani. Anasema kwamba pima maneno yako, we pia ni mwanamke muombe basi aolewe. Alichokiandika na kifahamu mwenyewe. Yeye akaja akasema kwamba haya majaji wa Instagram wanaosubiria tu wanahifadhi video. Mwingine pia akaja akasema kama uko single lazima uumwe moyo ukiona video kama hizi. Akaja akasema kwamba bibi yetu bwana anashindana na kina Tunda wajukuu zake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba bibi anazeka na miemko zake ya miemko yake ya mapenzi. Huyu akaja akasema amebaki kidogo tu wazini tukiwa tunawaona. Kwamba bwana imebaki kidogo tu waanze kwichi kwichi huku wakiwa wanaonekana. Mwingine pia anasema kwamba Mondi alikuwa na ajifungia wiki nzima, kumbe mambo yenyewe ndo kama haya, we ni moto. Yeye akaja akasema umeona na Kanumba pia alikuwa anachelewa sana location. Yeye akaja akasema fara sana ujue, ila naye kwamba ila naye kachoka. Anasema kwamba ukianza kuhesabu wanaume wangapi wameshapita naye. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba haya yote ni kutaka kuaminisha walimwengu I'm happy. Depression itaua watu jamani wa nchi hii, hasa wadada wa mjini. Yeye akaja akasema kwamba hii ndo tabia kwamba hii ndo tabia ilofanya akashikwa. Yeye akaja akasema kwamba yani hiki kibibi jamani, mambo gani haya kinayafanya? Kwa sababu kwamba mambo mengine sio ya kutupia mitandaoni jamani, mnatuharibia sana watoto wetu bwana. Yeye akaja akasema mwaya ni kweli kabisa, sema jitahidi tu kutompa mwanao simu hadi akifika miaka 18 mwaya, maana maisha lazima yaendelee. Yeye akaja akasema kwamba kwa vile tu ni Wema, wakifanya wengine ni sawa. Yeye akaja akasema dawa ya chibaba na chimama. Mwingine pia akaja akasema kwamba vioo vya jamii. Anasema sasa sijui hiyo jamii ina hali gani. Mwingine akaja akasema kupendwa ni raha nyie, hasa umpate anayekuelewa vizuri. Utaona dunia yote ni yako. Kwa sababu kwamba kwa hali ya hewa ya leo, anasema kwamba hapo lazima jamaa atapiga sana.
Kwa sababu kwamba nikikumbuka future husband alivyomula denda Lips Denda na hayo mambo anaendelea mitandaoni, atakuja kujuta, na akipata mtoto, mtoto atasema huu, anasema ndo maana nimechelewa kuzaliwa. Alafu huu ndo kwamba alafu huu ndo ukioa jamii. Anasema hivi ndo Miss Tanzania 2006 alifundishwa. Akaweka emoji ya kucheka sana. Naona bwana. So hapa anasema akikumbuka video ya future husband PCK yule alivyokuwa na mtandika denda Wema Sepetu mpaka akashambuliwa na kakamatwa mpaka na vyombo vya dola. Manake anasema kwamba mtoto akija kuzaliwa akazikuta hizo video atasema ndio maana nilichelewa kuzaliwa. Yakaja akasema jamani, hadi raha wanakulana sana hawa, kwa sababu kwamba usitutafutie laana bure. Wanasema ukiingia uzeeni utoto pia nao umo. Kwamba wanasema ukiingia uzeeni utoto nao pia umo. Yakaja akasema nani anataka nimkatikie hivi jamani, kwa sababu kwamba Lola atakuwa kashalala. Yakaja akasema kwamba kaleni tu raha, siku mkiumwa hatuwachangii. Yakaja akasema kwamba wametingwa na hamu hawa. Anasema kwamba nusu wavuane. Yakaja akasema ila dada aache kufanywa kama kajinga jamani. Haya si ya chumbani haya, kwao mitandaoni wanatuonesha ili iweje, labda hakuna jipya. Yakaja akasema kwamba ndo mjue maana ya hakuna kuchelewa wala kuwahi. Yakaja akasema kwamba hata haiji jamani. Yakaja akasema hadi nimemisi bebi wangu. Kwa sababu kwamba ila basi ngoja nikaangalie kama Sabufa kama nani? Kama Sebufa amejibu mandongo ya jana, sio maana gani. Kwa sababu kwamba WHOZU anakojua pazuri. Yakaja akasema sipati picha akiwa ana Yakaja akasema kwamba Wema yupo vizuri, anawajibika. Kwa sababu kwamba anajizalilisha tu kweli kabisa. Yaani vibenteni vinaishia kumchezea tu, mwisho wa siku vinamwacha.